Karibu. Yaani hata heshima huna. Yaani mjumbe kabisa nagonga nagonga nagonga, mmekaa tu kimya humo ndani. Eh? Mbona mnakuwa na dharau sana tu majumba makubwa nyie? Eh? Kwamba nyie hamtakufa mtapata matatizo. Kila siku nakuja hapa kudai hela ya mchango hamtoi. Shilingi 2000 inakushinda kweli mwanamke mzuri kama wewe? Eh? Siku mkija mkipata matatizo mje kusema si mjumbe siku na nini na nini. He? Au niite majirani, yani waje washangani upuuzi mnaofanya humu ndani. Yaani mmekaa kwa jumba zuri 2000 na washinda. Eh? Mwaka jana, mwaka juzi nikija hapa, mara sijui naumwa, mara sijui sina change, mara sababu kibao. Kwa nini mnakuwa hivyo? He? Tena bora nimekukuta mwanamke mpuuzi kweli wewe. Unashindwa kuongea na mume wako kwamba bwana natakiwa tutoe hela za msiba, natakiwa tutoe hela za mchango ili kwa sababu yani matatizo kila mtu anampata. Kwa nini mnakuwa hivyo? Alafu nimekuja hapa masaa mawili nimekaa, napiga hodi, nimekaa kimya kusema karibu. He? Hebu tuone jiangalie bwana, mwanamke mzuri namna 2000 na kushinda. He, yani watu wengine. Hebu nipe hela bana, sio nikodolea kodolea tu macho tu hapa. Wenzenu hawafanyi hivyo, mwe mnauliza. Eh, lete.
Nimepita mbona nimekuja mpaka mahali hapa sikukuta.
Bwana, nilikuwepo.
Eh?
Mimi nilikuwepo.
Nilikuja nikapita hapo. Ila sija kuona. Eh.
Karibu.
Siku ile nilikuja nikwambia siku ngapi?
Ulinipa siku 3.
Siku 3.
Na.
Bado nakuta mazingira mbona bado machafu.
Unajua mjumbe wangu, kuna vitu ambavyo inahitajika kidogo nivielewe vizuri, kwa sababu nilikuelekeza vizuri nikasema hapa nataka nipande maua.
Lakini na tulia. Mazingira jinsi unavyoyaona, kama unavyoona mtaa huu. Wewe mazingira yako na nimekutunzia siri. Mazingira machafu hivi naona wote huko wanakamatwa. Na nimekupa siku 3. Mpaka leo nakuta bado pako hivi hivi.
Ungejaribu kunyosha maelezo vizuri nikuelewe, kwa sababu ujio wako wa mara kwa mara kidogo kama unanichosha fulani hivi. Wow. Sawa. Wewe ulikuwa unataka tufanyeje fanyeje kwa sababu unajua okay.
Hapo ndo nilikuwa napataka. Kwa kutunzia siri.
Kwa hiyo kufunga huu mdomo unahitaji pesa.
Serikali. Kwa mazingira yako haya, yaani wewe unatoa laki au 500,000 kabisa.
Kama
Majirani huko. Mjini amekamatwa. Faini 50 lakini palikuwa pasafi safi tu, lakini wao hapo. 100,000 kabisa. 500,000 kwanza. Yaani maana yake hapo kipindupindu kinaweza kalipuliwa muda wote hapo.
Hii nadhani inaweza kukuzima mdomo, si ndio?
Lakini Chafu sana, pachafu mno. Na uendani na mazingira haya. Unaonaje?
Kamata.
Hapo sawa. Hapa. Lakini ujitahidi kutoa hizi. Jitahidi kutoa basi.
Na hii vipi?
Yaani mimi ni mjumbe mwema. Mimi. Mjumbe. Tunahifadhiana. Tunasiliana siri, siri.
Yeah. Unapenda sana pesa, si ndio?
Hivi nafikiri kutunza siri unaweza, takataka zote hizi unaweza. Unataka mimi nikamatwe? Eh?
Kuwa na amani.
Kila Jumamosi tumepewa sheria.
Shika.
Aha.
Wasalimie.
Basi tutakutana lakini usafishe. Asante.
Sawa.